Bwana GB 64, kwema ndugu yangu?
Bwana kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda.
Mmejiandaje kwa finali GB 64?
Finali sisi tuko vizuri. Yaani tuko vizuri hapa unavyoniona mimi kwa sababu ya hili pambano la knockout ya mama, kwa leo usiku nitakuwepo viwanja vya Kijitonyama.
Naam.
Lakini kesho asubuhi Goma inaruka saa 1 na meli ya saa 1 Zanzibar 2. Naondoka na Zanzibar 2.
Unaingia Zanzibar
Naingia zangu Zanzibar. Saa 2:30 niko zangu Zanzibar tani.
Umemsikia Mamadou Camara?
Mamadou Camara nimemsikia. Nimemsikia.
Anafurahi kucheza kule.
Unajua anafurahi kuchezea Zanzibar, atafurahi. Atafurahi. Kwani sio yeye tu? Umeelewa? Hata Ally Kamwe alifurahi sana baada ya kusikia mechi imetoka hapa imepelekwa wapi? Zanzibar. Lakini waliofurahi mechi ile kutoka hapa kupelekwa Zanzibar, basi wataenda watachukia, kinyume chake itakuwa.
Itakuwa kinyume chake na GB 64.
Itakuwa kinyume chake. Kama yeye Mamadou alishindwa kufanya vile wanavyofanya kwenye uwanja wao Berkane, uwanja wa manispaa, utaweza kumfanya Simba hapa nani?
Zanzibar.
Zanzibar, ambapo ni Tanzania vile vile. Kitivo cha Simba kipo Zanzibar, kitivo cha Simba kipo Yang, nani wapi? Kipo Tanga, kitivo cha Simba kipo wapi? Kipo Magomeni. Kwa hiyo hizo sehemu tatu ukikanyaga huna usalama. Sio, umeelewa? Hawana usalama wa aina yoyote, acha wajidanganye. Yaani nakwambia jina la Benjamin Mkapa lile, kwa Mkapa atoki mtu, itahamia Zanzibar, sio sehemu salama. Alafu sasa hii shughuli nikwambie. Unajua watu wengi hawajui hii shughuli ni shughuli ya watoto. Si umeelewa? Yaani watoto wameamua wakamcheze dada yao. Yaani watoto wawili. Hii shughuli ni ya watoto. Kwa sababu shughuli ya wazazi, yaani mababa wawili walishindwa 1993. Si umeelewa? Sasa shughuli imepokelewa na watoto. Si umeelewa hii kodi? Hujaelewa tu.
Hebu tufafanulie kidogo GB 64.
Mababa walishindwa 1993. Shughuli sasa imechukuliwa na watoto msimu wa 2025.
Watoto ambao
Hujanielewa bado?
24 25.
Watoto sasa wameipokea shughuli. Yaani baada ya baba zao kufelishwa, watoto wameamua waichukue shughuli.
Hawezi.
Utakuwa hujanielewa bado. Na Mtanzania wa kawaida mwenye akili ya kawaida aweza kanielewa. Mwaka 1993 mgeni rasmi alikuwa nani?
Ali Hassan Mwinyi.
Sasa hivi mgeni rasmi nani?
Hussein Ali Mwinyi.
Huyo Hussein Mwinyi mtoto wa nani?
Mtoto wa Ali Hassan Mwinyi.
1993 mfadhili mkuu wa Simba alikuwa nani?
Azim Dewji.
Sasa hivi mfadhili wa Simba nani?
Mo Dewji.
Mo Dewji mtoto wa nani?
Azim wao wao.
Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake sasa hivi 93 ilikuwa ni shughuli ya mababa. Sasa hivi ni shughuli ya nani? Ya watoto. Kwa hiyo watoto wamechukua shughuli wamehamishia wapi? Zanzibar. Si umeelewa? Yaani maana yake yule bwana mdogo mtoto wa Ali Hassan Mwinyi, Hussein Mwinyi, amempigia simu Mo, lete mechi huku. Kile alichofanywa wazazi wetu 1993 kisije kikajirudia. Si umeelewa? Kwa sababu babake alikuwa mgeni rasmi kwenye yale mashindano, yeye ndo alikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo shughuli ameipokea yeye. Na Mo Dewji baba yake ndo alikuwa mfadhili wa Simba, ndo alikuwa anamwaga pesa zake. Kwa hiyo Mo naye akasema na kupokea mzee. Kwa hiyo Hussein Mwinyi amempokea Hassan Mwinyi marehemu, na Mo Dewji amempokea nani? Azim Dewji. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hii ni shughuli ya watoto sasa. Sasa kama watoto watafeli utaona. Timu vijana, benchi la ufundi vijana, viongozi vijana, mpaka wahusika wenyewe wanaoendesha ile finali ni vijana. Unaona fikiri kinatokea nini pale? Kwa hiyo Berkane anajidanganya, yule Camara maneno yake yule yatamtokea puani. Alafu Simba ukishaleta maneno maneno ndo anakuaga wabaya. Akamuulize Christina Mwagala. Si umeelewa?
Maneno yake
Akamuulize nani Masaubwile. Akamuulize Zaka za kazi mechi ya kwanza Zanzibar. Simba ukishaleta mdomo mdomo tu wanakushughulikia.
bila huruma.
Kwa hiyo hii ni shughuli ya watoto. Shughuli ya mababa imeshapita 1993 tukafeli mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi ndio maana watu wakaamua bora shughuli ipelekwe wapi? Pwani, ipelekwe Zanzibar. Alafu nani wahusika wenyewe ni wale wale watoto wao. Azim Dewji mtoto wake Mo Dewji, Hassan Mwinyi marehemu mtoto wake nani? Hussein Mwinyi. Kwa hiyo huyu mgeni rasmi yani vile vile. Huyu ni nani? Ndio mwekezaji. Kwa shughuli ipevu shehe.
Lakini mbona vitisho kama vingi GB 64?
Vitisho wale ni kawaida, lazima waongee. Sawa, kuongea wataongea. Unajua hili swala la Zanzibar limewafariji watu wengi.
Si umeelewa?
Furahi sana.
Limewafariji watu upande wa pili, upande wa pili wamewalisisha Berkane. Kwa hiyo Berkane wataujua uwanja wa nini? Wale washawahi kuonja joto ya jiwe pale Benjamin Mkapa. Si umeelewa? Washawahi kuonja, kwa hiyo ndio maana wanauogopa. Sasa ule kule hawaujui. Sijui umeelewa? Shehe, kitanda usichokijua huwezi kujua ubovu wake wala uzuri wake. Sijui umeelewa? Wala kunguni wake. Wewe ukienda kwa mfano unaenda kuingizwa katika chumba, nenda kalale bwana mgeni, utalala chumba hichi. Taa inawaka, hivi utawaona kunguni? Kunguni utawaona baada ya wewe kuweka mwili wako pale na ukazima taa, ndo kunguni sasa ndo utawajua wana shughuli gani. Kwa hiyo yule hajui, yani yule tumemuingiza chumbani. Taa inawaka, hawajui kunguni wa mule ndani. Bado hajauweka mwili wake. Ngoja uweke mwili wake, ndo atajua kunguni wanaluma kiasi gani.
Kauli moja kwa Mamadou Camara, unamwambia nini GB 64 kama wana Simba?
Mamadou Camara shughuli ataijua. Kwanza Mamadou Camara yeye ni mtu mweusi. Amejipendekeza tu kwenda kwenye ile timu. Si umeelewa? Ili kombe sasa hivi linatakiwa lije upande wa watu weusi. Kila siku hao wanachukua Waarabu tu. Si umeelewa? Ili kombe msimu huu piga huwa garagaza kwa uwezo wa Mungu. Kombe hili linabakia Tanzania. Hatuwezi kuruhusu kombe hili liondoke hapa mara tatu. Lishakuja mara mbili na mara moja hapa Yanga alicheza fainali. Kwa hatuwezi tukaruhusu. Yaani mara tatu tuwe kichwa cha mwendawazimu kama alivyosema marehemu Hassan Mwinyi. Hicho kitu hakiwezekani. Na ndio maana watu wakaenda kwenye kaburi la nani? La marehemu. Waenda wakaomba dua, umeelewa, wakaondoka. Watake radhi za mzee. Watu wameelekea Chato, wameenda kwenye kaburi la mzee.
Alisema mlete kombe.
Umeelewa? Na ile kombe lazima liende tutimize ahadi yake. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sina shaka kwa sababu hii shughuli 1993 wazee walifeli. Sasa hivi ni vijana wao sasa. Yaani Mo Dewji na nani? Na Hussein Mwinyi. Kwa hiyo mimi nadhani tutapata mafanikio tu.
Bana, ukimsikiliza Mzee Dalali alizungumza kwenye hamasa za Simba kwamba yeyote atakayehusika kumzuia Simba kutoa ubingwa basi watamng'ang'ania. Ni kama mnatoa vitisho GB 64.
Tayari sio vitisho, tayari kuna mtu ashapofuka macho. Usifanye mchezo na hii mechi. Hii mechi ni ya serikali, hii mechi ni ya nchi, hii mechi ni ya wananchi, hii mechi ni ya nani? Ni ya Simba na wana Simba. Hii mechi ni ya watu wa East Africa and Central, yani wa Kongo, wa Zambia, umeelewa? Nchi zote hii. Hii mechi ni ya kwetu. Hii mechi ni ya ukanda wa COSAFA. Tunaonewa sana na ukanda wa unafu. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ukanda wa COSAFA, CECAFA. Umeelewa bwana? Yaani kwamba wawe tayari eti likombe rudi tena ukanda wa unafu. Hicho kitu hakipo. Wote wanaishabikia Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi ni wawakilishi wa nani? Sisi na Mamelodi Sundowns ndio wawakilishi wa ngozi nyeusi. Ili kombe linahitajika na watu wenye ngozi OG wa Afrika halisi. Mimi nitamshangaa hata yule Mamadou Camara kama ataifanya shughuli yani kama alivyotarajia kuifanya. Ngozi nyeusi wanalihitaji ili kombe.
Watanzania wakiwepo.
Si umeelewa? Kwa nini kombe wapokezane wao tu ukanda wa unafu? Akitoka Berkane Zamalek, akitoka Zamalek Berkane, akitoka Berkane. Yaani wao tu, wai wao. Kwa hiyo hii fainali unayoiona, fainali ya klabu bingwa na fainali hii. Yaani hii ni vita kati ya watu weusi na watu weupe. Klabu bingwa ni vita kati ya watu weusi na watu weupe, yaani ukanda unafu na ukanda wetu. Si umeelewa? Mashariki na kati kurudi wapi kusini. Na hata shirikisho ni vita kati ya nini? Ya mtu mweusi na mweupe.
Sawa sawa.
Ukanda unafu na kanda hizi za huku. Na mashindano sasa hivi yanaenda kikanda. Kwa nini kanda zetu zishindwe kuchukua ile kombe, wao wanachukua wao? Si umeelewa? Kwa chochote lazima kifanyike, ile kombe lazima libaki. Na kwa nini Simba akae kwenye top 4 hapo ana kikombe? Lazima tuchukue kikombe.
Kuna watu GB 64 wameonekana wamevaa jezi za RS Berkane, umeona?
Hawa wanafiki hawa wataumwa na upele. Unajua upele? Mimi nakwambia wataumwa na ukurutu wao, ngoja mechi ishe.
Kwa nini GB 64?
Umeelewa? Hawa ndio wanafiki tunawatafuta sisi. Umeelewa?
Wewe unataka wa support nini GB 64 au?
Hata kama hutaki kusupport.
Usivae jezi.
Sawa, usivae jezi. Wewe ushawahi kuona hii Misri wapi huko wanafanya hivi vitu? Simba anaenda kucheza au Yanga anaenda kucheza ukanda wa unafu. Ushawahi kumuona kuna Mwarabu yoyote kule amevaa jezi ya Simba au ya Yanga?
Ushawahi? Ujinga uko kwetu. Si umeelewa? Yaani haya tatizo roho zao. Yaani kwamba Simba atakapolichukua ile kombe eti atawacheka. Simba kucheka lazima akucheke tu. Si umeelewa? Na akikucheka si ndio utajitahidi utafanya nini? Vya kufanya ili na wewe uweze kuchukua. Kwani wewe ulivyoingia finali si ukutucheka, umekuja na shanga zako si ulitucheka? Kwamba tumevaa medali kina John Bocco pamoja na umri mkubwa hawajavaa medali kina Chama. Si walitucheka? Mbona tulikufa? Na sisi tumefanya jitihada tumeenda finali na sisi tunaenda kuvaa shanga hizo. Sasa sisi tunapita nalo kabisa ili na wao upate uchungu sasa. Yaani ndo mpira, maendeleo yanapatikana hivi. Maendeleo yanapatikana kwa kutumia jealous. Mtu mwenye jealous ndo anafanikiwa katika maisha. Lakini usio umuombe mwenzio dua baya. Yaani aliyefanikiwa nikafanikiwa tu. Huu ni mwaka wa mafanikio kwa Simba. Na ukitaka kujua huu mwaka wa mafanikio, angalia aina ya wachezaji waliokuja pamoja na benchi la ufundi, kocha. Kocha mpaka sasa hivi ameshavunja rekodi takribani 6. Kavunja miko 6 mpaka sasa hivi, ya 5 au wa 6. Mwiko wa kwanza unaojua?
Upi
Mwiko wa kwanza aliovunja Fadlu Davids. Kitendo cha Simba first stage anapangiwa na timu ya ukanda wa unafu. Simba hajawahi kutoboa. Simba lakini amefanya nini? Na Al Hilal Tripoli. Si umeelewa? Mwiko wa pili Simba kushinda ukanda wa unafu, yani arudi na pointi 3. Ukanda wa unafu. Simba kurudi na pointi 3. Umeelewa? Mwiko wa tatu, kitendo cha Simba kuingia ukanda wa unafu kucheza na timu 4 afu zote kazitoa. Al Hilal Tripoli, Al Masry, SS Sfaxien na Klabu Constantine. Tumekutana na timu 4 zote tumezipiga.
njia ilikuwa ngumu.
Hakuna mwalimu yoyote, njia ilikuwa ngumu mno. Ya nne, swala la Simba kutoka robo kwenda nusu finali lilikuwa ni kitendawili kwa Simba, lakini Fadlu amevunja. Ya tano, swala la Simba kutoka nusu kwenda finali. Sijui umeelewa. Swala la sita, swala la kuitoa timu ya nini inayotoka kwenye ligi namba 1 Egypt. Simba mara ya mwisho ni miaka takriban 20 na imepita. Tulimtoa nani? Zamalek. Tukakaa sana, ndo sasa hivi tumemtoa tena nani? Al Masry. Kwa hiyo hii ya saba sasa ndo finali. Si umeelewa? Ndo finali sasa hii. Kulibeba kombe, hii ndo itakuwa mwiko wa saba. Kwa Fadlu Davids sio mwalimu wa kawaida kawaida. Kwa hiyo uongozi wa Simba mpaka sasa hivi CV yake kubwa, wachezaji wa Simba CV yao kubwa, pamoja na benchi la ufundi CV yao ishaongezeka imekuwa kubwa.
Alichokifanya Budo kwenye mechi ya ugenini, vipi tutegemee kipi katika mchezo wa kesho?
Mwalimu, mimi ningependa sana kama Budo angempa nafasi ya kwanza. Budo atatupa kitu.
Alileta uhai fulani.
Budo angetupa kitu. Si umeelewa? Yaani Budo angetupa kitu.
Kwa unategemea ungependa aanze.
Ningependa aanze. Na kama hajaanza basi ampe dakika nyingi, dakika 40 kipindi cha pili. Yaani apate muda wa kucheza kutoa, sio dakika 10, 15, 20. Dakika 40 akimwona mtu awe mechi ishamshinda basi afanye nini? Na akiona tayari mfano tuna goli moja mbili, aingize watu mechi ya mwisho hii. Fuadi kule ikiwezekana acheze na double striker. Mukwala na Ateba wote wawemo ndani huko. Iwe vurumai kule mbele. Hakuna cha kupoteza hapo. Si umeelewa? Akipata goli basi tutafute magoli zaidi ya hayo. Tia watu wakashambulie. Hakuna kupoteza, hakuna kudefense hapo.
Mimi sana nazungumza na mashabiki wa Simba, tumeona baadhi wanatokea Mbeya kwenda Zanzibar. Zungumza nao ndugu.
Yani ndio maana nikakwambia, yani msimu huu ni msimu wa mafanikio. Na ukitaka kujua huu ni msimu wa mafanikio, angalia the way Simba alipoanzia mpaka njia alizopita mpaka anakuja kufika nini? Finali. Ndio utajua kwamba huu ni msimu wa mafanikio. Sehemu ambayo utarajii Simba atafanya nini, Simba anafanya nini? Anavuka. Kwanza robo finali watu walikuwa wanatuita mwaka robo, tukavuka. Nusu finali wakasema Al Masry ni mgumu. Al Masry akatolewa. Tunakuja tena nusu finali na Stellenbosch. Wakadai anashika nafasi ya 3 kwenye ligi ya South Africa. Hapo mechi imehamishiwa Zanzibar, Simba ameshatoka. Simba golili, Simba anafanya nini? Anavuka. Na hatimaye finali wakasema tunaenda kupigwa chuma 4 kule au 5. Tumeenda tumefungwa goli hizi Kwa hiyo Simba msimu ni msimu wa mafanikio. No anybody can stop Lege.
Nobody can stop it.
Can stop Lege.
Umekata tiketi mwamba?
Mimi tayari, mimi niko full sana hapa. Mimi nina tiketi zangu mbili za kwenda na kurudi na nina tiketi yangu ya nini? Ya uwanjani. Mimi sina shaka.
Shemeji wapi leo?
Shemeji yuko vizuri.
Umekatia tiketi na yeye?
Yuko hamna. Atasimamia biashara. Atasimamia biashara, gharama kubwa sana. Ingekuwa taifa ningeenda naye.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.